Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa miaka miwili ya urais wa Mama Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miaka miwili, miezi 24 si kipindi kifupi. Majukumu ya urais siku moja ni kubwa, seuze miezi 24. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amempa taufiki, amempa uzima, amempa afya, na kwa kushirikiana na wasaidizi wake akaweza kutekeleza majukumu yake katika hiki kipindi cha miaka miwili. Ama tukiangalia hii miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza kikubwa tunachokiona ni kiongozi mwenye maadili, kiongozi mwenye maadili ya uongozi, kwa sababu kwa sisi watu wa dini, kiongozi mwenye maadili kwanza ni yule mwenye kufata misingi ya uongozi, na moja ya misingi ya uongozi ni kukubali kushaurika na kutaka ushauri. Sasa Mheshimiwa Rais ametuonyesha ni mtu mwenye kupenda ushauri. Nchi yetu ilikuwa ina mkwamo wa mambo ya kisiasa, watu hawazungumzi lugha moja, hapana maridhiano, malalamiko ya kisiasa yalikuwa ni mengi. Yeye kwa mamlaka alionayo akaunda tume. Tume ile ikafanya kazi, tume ile ikakusanya maoni, kwa maana ikatafuta ushauri na hatimaye ikatoka na ilichotoka. Lakini mama pia amesimamia utekelezaji wa yale yaliyokuja katika mapendekezo ya ile tume, na sasa tunaona ishara zote za maridhiano. Na moja ya mifano ya karibuni kabisa, Mheshimiwa Rais kualikwa katika mkutano wa akina mama wa chama cha upinzani, tena chama kikuu cha upinzani Chadema, na akaweza kukaa nao, kuzungumza nao, kuwahutubu na kadhalika. Hii ni ishara ya maridhiano ya kisiasa ambayo tumekuwa tukiyatamani muda mrefu, lakini yametokana na nini? Yametokana na yeye kutafuta ushauri, kutaka ushauri, kukubali kushaurika kupitia ile tume aliyoiunda. Lakini kiongozi mzuri kila siku ni yule ambaye anampa haki mwenye haki. Kiongozi anayempa haki mwenye haki ni kiongozi mzuri. Sasa katika suala zima la haki tunaona tunaendelea kupata utulivu wa roho juu ya haki zetu mbalimbali kama wananchi. Kitendo chake cha kuunda tume maalum ya kukusanya maoni juu ya haki jinai ni kitendo kinachomuonyesha na kumtofautisha sana miongoni mwa viongozi wengi wa Afrika, kwamba anapenda kutenda yaliyo katika utawala bora wa sheria. Kwa hivyo tukimwangalia katika hii miaka miwili, ameendelea kusimamia upatikanaji wa amani na utulivu katika nchi, ukiacha matukio machache ya kibinadamu yanayotokea. Ameendelea kusimamia utawala wa sheria. Tunaona kadhia mbalimbali za kisheria zikiwa zinakwenda mahakamani, watu mbalimbali, hukumu mbalimbali, lakini ameendelea kuondoa hofu. Nchi Hofu imepungua, kama si kuondoka, hofu imepungua, na kitendo cha kuondoka na hofu ni neema kubwa, kwa sababu miongoni mwa neema tunazosoma sisi watu wa dini katika nchi ni nchi kuwa na neema ya chakula na kuondokewa na hofu, kwa maana kuwa na amani na utulivu na kuondoka kwa hofu. Hizi ni neema kubwa. Nasi tunaona kwamba mmomonyoko nini, bei zinaendelea kushuka, juhudi mbalimbali za kiuchumi na kiustawi tunaona anazichukua, fedha mbalimbali anazitoa katika miradi mbalimbali ya kimaendeleo na kadhalika, nafuu mbalimbali zinapatikana kwa wananchi, ikiwemo sasa mpango wa kutoa mikopo kwa wanafunzi wanaosoma diploma na vyeti. Kwa hizi ni katika nafuu zinazoendelea kwenye jamii. Kwa hivyo hofu inaondoka, lakini amani na usalama na utulivu vinaendelea kuwepo, lakini pia hali za kiuchumi zinaendelea kuimarika. Haya ni mafanikio, haya ni mafanikio kwa sababu yeye mwenyewe ana roho njema na anapenda kuona watu wake wanakuwa katika hali nzuri. Kwa hivyo ni miaka miwili mizuri, miaka miwili ambayo haina ndani yake hofu, miaka miwili ambayo ustawi unaendelea kuchomoza, miaka miwili ambayo maendeleo yanaendelea kuonekana, miaka miwili ambayo Tanzania inaendelea kuunganishwa na dunia, lakini miaka miwili ambayo Tanzania imeendelea kuishi salama na majirani zake bila ya kuwepo na hofu yoyote ya chokochoko zozote. Tunampongeza sana, tunamwombea sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumbariki, ampe afya njema na amsaidie kuendelea kuwa na wasaidizi bora wenye kumsaidia katika kutekeleza majukumu yake.